Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kakamega imebomoa makafani moja ya kibinafsi iliyokuwa ikijengwa katika mtaa wa Emusonga vyungani mwa mji wa Kakamega baada ya wakazi kulalamika kuhusu ujenzi huo. Baadhi ya wakaazi wa mtaa huo wamekuwa wakipinga ujenzi wa mochari katika eneo hilo wakidai kuwa itaathiri mazingira yao pamoja na dhana ya kuogopa maiti. Hata hivyo, familia ya mmiliki wa makafani hiyo Caroline Egoki wakiongozwa na bintiye Tracy Egoki wameitaka serikali kuu kuingilia kati na kutafuta suluhu kuhusu suala hilo.
Koti wote ilisema tupomoe. Ilisema tupomoe, awache kuchenga hapa, akitaka achenge shule. Shule tumekubali, hospitali tumekubali, hata rent tumekubali, lakini mambo ya mochari, watu iko charani, tukunywe maji yenye imetoka kwa mochari tumekataa.
This project, we didn't just come up with it. Something pushed us. It is a plea. It is a plea. There's no good funeral places. Kakamega, there's no private morgue. We want to service and send off people well. We want to service and send off people well. And my mom saw that she can open this.